Was geht ab? Saizi naona KCPE. The last KCPE in Kenya imetoka. Hmm? Watu wamepass. Congratulations wenye wamepita, wenye walianguka. Si mwisho wa dunia. Kuna mtu amepata 140 marks. Hmm? Ama 150, 170, hmm? 200. Yani marks yako iko chini than, yani mafuta ya Kenya imepanda kushinda marks yako. Hmm? So unapata media ina concentrate more on the winners, alafu our losers, yeah? Hata uangalie kuhusu losers. I think the media should also take the losers. Hmm? Kama ulipata 100 marks, 250, 80, mkae kwa kiti mseme, "What is the problem?" Maybe mna focus more on the winners, mnasahau losers. Hmm? Losers pia wako na kitu wanaweza share, like difficulties zenye wamepitia, challenges, and then we can work from there to improve our education system. But unapata wasee wengi, especially media, they will concentrate on the winners peke yake. Sijui huyu ndo top in girls, top on with sijui boys, top in this school, top in this nini, but our bottom, nani atawashughulikia? What's their next life? So in case mtoto wako ameanguka, hata kama haendi secondary, enroll them to German school in Kenya, anywhere, online. Mweke tu busy, afanye German, ajue tu kucommunicate, and then anaweza fanya exam. And then akikam Germany akiwa young hivyo, useme 18, 19, anaweza enda shule, ni inaitwanga, si kama ni Hauptschule, ni place unaenda like 2 years, you just learn the language. After learning the language, you graduate. After you graduate, you can now join college. Haijalishi ukitoka Kenya na KCSE, na KCPE yako, you can still make it in Germany. Si mwisho wa dunia. Hata marks yako ya Kenya isaidii. Unaweza kuwa mwerevu Kenya, but ukifika Germany you still do nothing. Na wewe mwenye umetoka na KCSE, KCPE, kitu inanichanganya. Unakaa huko, unasoma tu kidogo, hiyo ni kama high school, like 2 years, 3 years, ushamalizana na hiyo masomo, and then unawekwa group ya mwenye amemaliza high school, and then you can apply for Ausbildung. Ausbildung unaweza fanya hata nursing, nini, engineering, penye unataka juu umesoma high school. Juu masomo ya Kenya ni ngumu, vitabu karibu 15, textbook nini, usome sijui kamusi, umalize kamusi, uende dictionary, simu, tamthilia sijui ya Kiswahili, vitu mingi. Kwanza English peke yake tu kuna practical nini ama nini. Thank God KCSE, KCPE imeisha na KCSE. Oh, KCSE bado iko, KCPE ndio imeisha. So don't be discouraged. You can make it anywhere, especially huko majuu. Hata ukiwa dwanzi hivyo na eti hukupita Kenya, watu wanakuona mjinga. Ukikuja huku you can still be top. Unaearn pesa mzuri kushinda mwenye amesoma Kenya, amefanya nini na nini, as long as uko na language. You can make it and then mkuwe same level. So apply hizi makazi. So nilikuwa nataka kuambia leo about wazungu. Wazungu ni watu hatari. Ogopa mzungu. Once umesoma soma kidogo hiyo language, umepata chance ya kuja Germany, ogopa sana. Especially kwanza, before hata niwaambie kuhusu wazungu, acha niwaambie kuhusu weather. Weather Germany nayo ni ngumu, inaweza kupata depression. Kwanza hizi winter time, depression inakugonga. Kwanza ukuwe hauna mtu, unapigana na baridi, unapigana na dry spell, unapigana na nini, depression. So inabidi umetafuta kadem kanono kazuri, kanono round, karembo. Unakaa nako kidogo. Ikifika summer time unamwambia sasa, contract imeisha. Contract ikiisha, watu sasa wajipange. Juu hii ni tena winter time pia watu wanapata magonjwa mingi kama ya sukari, juu unakunywa coffee mingi, unakunywa sukari mingi. Yaani, unataka tu kunywa kitu hot every time because baridi inakutandika proper. Yaani ile baridi inachuna mpaka mwili unasikia yenyewe hiyo mwili imekataa. So ukipata kadem nini, kanono kazuri unakaa nako miezi 6, winter time yote ni kuanzia November, December, January, February, March. Ikifika hapo March unamwambia, you just start having issues. I think this relationship is not working. Akikupigia simu hauchukui. Wanaume wa Kenya mnatenda wanawake huku Germany. Ai. Kama kuna watu watafika mbinguni wamechoka, ni Kenyan men. Kenyan men wametembea. Tutafika mbinguni watu wamechoka, hawana nguvu. Ile nguvu tu ibaki kidogo saa hizi, ile upreserve, ile utakuwa unapigia Mungu makofi na kukunywa asali na honey. Lakini hii ingine, wanaume mmetembea jamani. Ai, yaani mwanaume umetembea kushinda Watoto wa Israeli, Hii weekend uko Dortmund, hii ingine uko Berlin, hii weekend ingine uko Frankfurt, hii ingine uko sherehe. Kwanza Disemba kuna sherehe mingi. Meja anakuja, nimeona Stuttgart pia wako na event date 2 December, lazima nitaenda, nionyeshe content. But nasikia mnavaa elegant. Sasa hiyo elegant ndio nini? Mnavaa suit ama mnavaa nini? Suti zangu zote niliacha Kenya, sasa sijui nitavaa nini. Mniambie elegant ni nini? Ni kuvaa smart ama kuvaa casual? Sielewi. So ukifika Germany kuna baridi and then sasa kuna wazungu. Utapigana na baridi hiyo ni kupata solution. And then sasa kuna wazungu. Wazungu ukifika usimwambie shida zako za nyumbani, enda job, fanya kazi yako, rudi kwa nyumba. Lakini kwambia mzungu shida zako, hata ukiwa pregnant, don't tell wazungu. Unaambia mzungu I am pregnant leo, mzungu mmoja best yako mwenye una trust. Kesho unaingia the whole section inajua uko na mimba. Kila mtu anakuingia tu na kuangalia hivi na macho ile kuna kitu ndani. Mtu hataki kuambia congratulations, but anakuambia usifanye kazi mingi sana, nitakusaidia. Mwingine anakuambia congrats. Mwingine anakuambia yule shangaa, haya, kwani hawa watu wamejuaje niko na mimba? So mzungu keep siri ni ngumu sana. Mambo yako nyumbani ati bwanangu anakojoanga kitanda. Ukiambia mzungu bwanangu anakojoanga kitanda, atakutangaza mpaka mwingine atakuletea present ya hizi za kulalia chini za vitambaa kama pampers. Anakuambia hizi pampers unatumia kwa kitanda, kitu kama hiyo. Mwingine anakuambia usijali, nasikia uliachwa. So wewe fanya tu bidii yako nini na nini, ukimaliza so mnakaa rada na hawa watu wakwangi wazuri mdomo. And then if you're not hardworking, like uko lazy, watakutangaza the whole section like unakuanga lazy. Kwa simu ni kitu fai kushika. Kuna kitu inaitwanga Datenschutz. Ukienda kwa apply job sasa ushapata contract, unapatiwa, unasoma, unaambiwa hapa tumiangi simu. So unaweza pata mmekaa chini break time, wewe uko na simu yako, mzungu ako na simu yake, mwingine ako na simu yake, but wataambia mdosi wewe una kwa simu. So kama uko na gari in Germany, fanya kama mimi. Unatoka ile break, wameenda kuvuta sigara, unaambia umesahau kitu kwa gari. So unakaa unatumia simu yako kwa gari, unapitia TikTok, unaona Wakenya wanapigana juu ya nini, ni dry spell ama ni nini, eh? Ama nani amepata lion, unapitia TikTok kidogo, unaachana nayo, unaenda Facebook, unaangalia angalia udaku kidogo, unaenda Instagram kidogo kidogo. Before umalize 30 minutes imeisha. Na uko na chai yako kwa gari na kakofi unakunywa, kitu kama hiyo. But kukaa na watu unawaambia shida zako na siri zako. Mimi hata mzungu anaulizanga, "Are you on TikTok?" Naambia no. "Are you on Facebook?" Naambia no, no, no. "Are you on nini?" Anashangaa huyu mtu anaishi life gani? Hmm? But nikaonyesha TikTok yangu. Kuna tu mmoja nilionyesha nini TikTok yangu akaniambia, "Hey, are you famous in Kenya?" Juu ya hao followers wa mimi niko nao juu in Germany unapatanga mtu ni mzungu but ako na followers around 170 because ni family members tu ndio wanamfollow na watu wawili watatu, bas yeye ako happy. Umbwa ikizaa anapost hapo, "My dog gave birth." Jogoo yake ikitaga mayai anapost hapo. Hata Facebook wanaanga friends wengi wachache sana. Ukiona mzungu ame accept nini friend request yako, huyo ni mkora. Mzungu wa accept ni friend request kama hakujui Facebook ama Instagram anakufollow kama hakujui, lazima mmejuana on a personal level, kitu kama hiyo. But hivi hivi ngumu sana. So see you on the next one. Make sure you subscribe, like the video. Hmm? Eh? Shida yenu mnawatchingi lakini hata you don't react on my videos. Ziko tu zimezubaa. Hmm? You don't like, don't comment, you don't share. Anyway, it's all good. Me, I'm here for fun. I'm here to give you updates and then I'll see you on the next one. Bye bye.